Hello my lovely people, mambo vipi? Mko poa? Mnaendeleaje? Ni asubuhi, bado hatujawapa chakula, lakini nikasema leo wacha nianze kuwafundisha kula mboga za majani. Kwa hiyo leo wana wiki ya tatu sasa. Kwa hiyo leo nimeanza rasmi kuwawekea mboga za majani, nione kama wanakula. Wamekuwa wakishangaa shangaa, wanasuasua. Baadaye nikaona ngoja mimi nitoke waendelee kushangaa. Nilivyotoka wakaanza kuzisogelea na kuanza kudonoa donoa. Oh, donoa donoa, donoa donoa, donoa donoa. Wamedonoa bwana. Wamedonoa donoa. Nimekuja hapa nimekuta mboga imekachwa kachwa vibaya mno. So wameanza kula mboga za majani. Sasa wanakula sana majani. Sasa ukiwatoa nje kama una migomba ndugu yangu, wawekee uzio wasiifikie migomba yako, wataangusha yote. Haijalishi mgomba uwe mkubwa kiasi gani. Wa kienyeji kazi yao ni kuparua parua tu na kuonja onja majani, lakini hawa nataka nikuambie, hawa wanaangusha migomba. Wanaangusha migomba yote. Kuna mmoja nilikuwa nimeona amejinyonga pale, nikafikiri labda amenyongea, I mean, nikafikiri labda ana tatizo, ndo amekuwa wa kwanza kuruka. Kwa hiyo hawa usiwafanyie mchezo, usiwafanyie mzaha kabisa, kwa sababu mgomba ni dawa na ni chakula kizuri sana kwao. Nishawahi kuambia kuhusiana na toto la mgomba lile ambalo ndizi ikitoka lile toto jekundu la mbele, lile jekundu lile ni dawa nzuri sana ya kuku, lakini ni chakula pia kwa binadamu. Lile toto la ndizi jekundu lile linalotangulia mbele kabla ya ndizi kutoka. Kwa hiyo mgomba, mizizi ni dawa kubwa sana ya kuku, na sio ya kuku tu, mpaka kwa binadamu. Unaelewa? Ni dawa nzuri sana ya kuku mpaka kwa binadamu. Kwa hiyo kuku unajua majani ambayo ni sumu, mfugo hawezi kula. Mbuzi, kuku. Hawa jamaa kila wanachokula ujue ni dawa na chakula. Kila wanachokula ujue ni dawa na chakula. Ukiona majani mbuzi anayakimbia, hayo majani uyakimbie kabisa, yani uyakimbie kwa sababu ujue hiyo tu ni sumu. So nimewawekea mboga mboga na wameniitikia mwito, wamekula vizuri. Niweka mafigiri makubwa makubwa, wamekula vizuri sana, na siwawekei chakula. Nataka wahangaike na hii mboga mpaka waimalize kabisa, vibaki vijiti tu, ndipo nitawaletea chakula. Sina hata haraka nao na sina stress nao. Kwenye danger zone nishavuka, tushavuka kwenye danger zone. Kwa hiyo hawatutii pressure, hawatutii pressure, au sio? Weka komenti yako hapo, unawaonaje watu? Ah, mbona bado wakubwa unawalisha kwenye mabeseni, mbona bado unawaweka chini? Mimi ndo nayeamua, mimi ndo nayeamua. Sawa, nataka wote wale, wote wakue kwa saizi moja. Ukiwalisha kwenye vile vidubwasha, wenye nguvu ndo wanaokua. Ndio maana kuku wako unakuta wanatofautiana size, wengine wakubwa, wengine wadogo, utafikiri ni batch tofauti. Ni kwa sababu ya vile vyombo vidogo sana. Wenye nguvu ndo wanaokula, wasiokuwa na nguvu ndo wanakuwa wanyonge, wanasubiri mwishoni. Haya, chakula kikiisha, fanya umeondoka au uko busy, unajua tu nimeshawekea chakula. Chakula kikiisha, utawatenga wale ili wawape peke yao. No, that's why unaona kuku wangu mimi almost wana size moja, wote wana size moja, sawa. That's why nalisha kwenye mabeseni. Soon nitawabadilishia, lakini bado sijaandaa vyombo vyao vya chakula. Ninasubiri niandae vyombo vyao vya chakula ambavyo nitawawekea kwenye maplastiki, sio kwenye mabeseni, sio kwenye tule tumikebe mikebe tule. Nitawekea kwenye vyombo vya plastiki, maplastiki zile za lita 20 zile nitazichana chana zile ndo nitawalishia. Mimi nawapenda sana. Kuweni na mchana mwema. I love you so much my people. Mwa, weka komenti yako hapo. Kama kuna kitu unataka tujifunze, basi weka komenti yako hapo, tutajifunza. Sawa eh? Tutajifunza. Love you so much.